Loué et remercié soit le Seigneur aussi pour ce moment de grâce.
Bwana ashukuriwe na asifiwe kwa ajili ya wakati huu wa neema ambayo tunaweza kukusanyika tena hapa kwa ajili ya kumwabudu, kwa ajili ya kumletea heshima na shangwe.
Être lui apporter l'honneur la louange. Avant de nous prosterner, avant d'adorer,
Mbele tuweze kusujudu, mbele ya kuweza kuabudu, tuweze kusoma sisi sote pamoja Zaburi 119, Zaburi 119 kuanza kwa mstari wa 57.
19, verset 7. Mon devoir, ô Seigneur,
Bwana ni sehemu yangu,
est d'observer.
nimesema ya kuwa nitatii maneno yako.
Ce sont des paroles très précieuses.
Haya ni maneno ya damani sana,
Je pense que tous ceux qui
na ninawaza ya kwamba wale wote wanayoyasoma wanapaswa kujirudilia wao wenyewe na kuyawazia.
entrés réfléchissent. Ici, cet homme de Dieu dit,
Hapa huyu mtu wa Mungu anasema ya kwamba
je le confesse,
Bwana ni sehemu yangu, nimesema ya kuwa nitatii maneno yako,
d'obéir à tes paroles.
kutii maneno yako. Nawaza ya kwamba
La tâche de
hiyo haikukuwa kazi ya huyu mtu wa Mungu aliyekuwa ametamka tu haya, lakini ninawaza
mais je pense l'Esprit de Dieu
ya kwamba Roho wa Mungu ilimwongoza kwa kiwango ambayo aliweza kutambua
conduit de telle manière que Satan est, comme il est écrit,
ya kwamba kazi yake iko kama vile inavyoandikwa hapa, ni ya kutii maneno yako.
d'observer. Je crois pas de même,
Naamini ya kwamba iko hivyo hivyo kwa ajili yetu, kama nasi tuko waamini, tunaweza kusema hiyo kitu moja,
nous pourrions dire chacun pour soi,
kila mtu kwa upande wake, ya kwamba kazi yangu, o Bwana, ninasema ni ya kutii maneno yako.
mon devoir est d'obéir. Beaucoup disent peut-être
Wengi wanasema Bwana, nizungumzie, nifanyizie hiki na kile, lakini swali
moi et cela, mais la question ensuite, lorsque Dieu parle,
ni hii sasa, wakati Mungu anapozungumza
les paroles sont mises en pratique,
ni kuweza kujua sasa kama maneno yake yanawekwa katika matendo au unafata mawazo yako binafsi, ijapokuwa Mungu alisema na njia zako binafsi.
et c'est ce à quoi nous devons.
Na ni hiyo ndio tumpasha kuwazia sana.
Cet homme de Dieu avait en lui le
Huyu mtu wa Mungu ndani mwake mulikuwa hitaji ya kutii
d'obéir, d'observer la parole de Dieu,
na kulinda neno la Mungu,
et cela dans la pratique.
na hiyo katika matendo.
En nous aussi, ce désir de suivre la parole de Dieu, d'obéir, observer de la
Na kwetu sisi pia muna hiyo hitaji ya kufata neno la Mungu, kutii na kuliheshimu na kuliweka katika matendo.
ce désir doit être
Hiyo hitaji inapaswa kuwa ndani mwetu, ndani yako na ndani yangu, kwa maana kama hatutii, kama hatuheshimu neno lake, hatuwezi kusema sisi ni mali yake, hatuwezi kusema kwamba sisi ni wake, kwa maana Bwana alisema ya kwamba kondoo zangu zinasikia sauti yangu,
nous dire sa propriété. Appartenons, mes brebis écoutent et que font-elles? Et elles me suivent.
na kondoo hizo zinafanya nini? Zinamfuata.
Bien-aimés, si nous sommes,
Wapendwa, kama sisi tuko kondoo za Mungu, kama tuliweza kusikia sauti ya Mungu,
nous ne pouvons pas faire autrement
hatuwezi kufanya tofauti ila kufata sauti hiyo.
que de suivre cette voie. Beaucoup peuvent dire,
Wengi wanaweza
Dieu n'a pas parlé,
kusema ya kwamba Mungu hakusema. Tunataka Mungu aweze kusema kwa namna hii au kwa namna hii au kwa namna nyingine, lakini tunajua ya kwamba Mungu alizungumza pia katika siku zetu sana sana, na kwamba anazungumza tena kupitia neno lake takatifu na la thamani.
Dieu ne parlera pas.
Na Mungu hatazungumzaka kama vile unavyotaka au kama vile mimi ninavyotaka, lakini atazungumza kama vile anavyotaka yeye,
Et il se révèle
na anajifunua kama vile anavyotaka,
et à qui il veut.
na anazungumzia yule anayetaka. Na wewe na mimi hatustahili ili tuweze kumshurutisha au kumwambia jinsi anapaswa kujionyesha. Hapana,
C'est à lui de le faire.
ni yeye kufanya hivyo.
Il sait,
Yeye anajua namna anapaswa kujifunua, anajua nani anayeweza kujifunulia, na anajua kwa namna gani anapaswa kujifunua.
il doit,
Siyo wewe au mimi kuweza kumwagiza mwongozo anapaswa kufata. Yale ambayo tunapaswa kufanya ni yale inayotamkwa hapa katika hii mstari hii inayofuata, yale ambayo huyu mtu anayotamka hapa, Zaburi 119 mstari wa 15 na 7.
Ce que cet homme exprime
Bwana ni sehemu yangu, nimesema ya kuwa nitatii maneno yako.
de nos jours, et nous le mettons toujours sur le chandelier,
Katika siku zetu nasi tunaiweka siku zote katika kwenye kinara cha taa. Alitujulisha maneno yake kwa namna ya kimaajabu sana.
il nous a révélé
Alitufunulia neno lake na mpango wake
avec tant de puissance.
kwa nguvu sana.
Mais maintenant, il s'agit
Lakini sasa inahusu kuweza kufata neno lake,
sa parole, de l'observer,
kulitii, kuliweka katika matendo na kumheshimu. Ndivyo, na hiyo ndiyo kazi yetu, kazi yako na kazi yangu. Kazi yangu sio kuweza kuonyesha mwingine kwa kidole, kumnyoshea kidole na kuweza kuangalia mwingine ili aweze kuona kama yeye anatii neno la Mungu,
montrer l'autre, mais de plutôt voir si
lakini kuweza kuona kama mimi mwenyewe natii neno la Mungu, mimi binafsi, kama niko namna gani, niko namna gani mbele ya macho ya Mungu. Mnajua
tellement, ils sont juste là et ne font que
kuna iko hivyo, kuna wengi hapo wako pale kuweza kuhukumu wengine, kuweza kuwahukumu kuhusu yale wanayofanya, lakini mara nyingi hawajione wao wenyewe yale ambayo walio wao wenyewe.
Mais n'est-il pas important
Lakini si lazima sana ili tuweze kujiona sisi wenyewe kama vile tulivyo sisi wenyewe, na naamini ya kwamba hakuna nafasi ili tena tuweze kuleta hukumu juu ya wengine
et que nous puissions juger les Mais alors, voyons, et nous avons assez à faire avec
na kisha tuweze kuhukumu wengine, lakini tunaona mengi, na hapo sasa tunaweza kuwa na mengi ya kuweza kufanya kwetu sisi sana. Hii mstari hii andiko imegeuka kuwa kubwa kwa ajili yangu, na waza ya kwamba inafikia mara moja kwenye moyo, ndugu na dada, kwa maana kupitia hayo ndiyo Mungu anazungumzia wewe na mimi jioni hii.
au cœur. Et si ce n'est qu'un verset,
Na kama inakuwa tu ni mstari moja au shairi moja ambayo inayowekwa mbele yetu, mbele ya macho yetu, lakini neno lake, na huyu mtu wa Mungu
et cet homme de ne l'a certainement pas prononcé de
hakuitamka kwa ajili yake mwenyewe, lakini ninaamini kweli kweli ya kwamba ufunuo ilikuja kutoka juu
mais je crois et lui a inspiré
na ikamvuvia hiyo kwa kiwango ambayo wewe na mimi jioni hii nasi tunaweza kujiweka hii mstari andiko hii mbele ya macho yetu,
et que je puisse m'examiner.
na ili niweze kuchunguza kama niko hivyo au hapana.
Mon devoir,
Sema kwamba kazi yangu, shurti yangu. Sasa kazi yako ni gani? Kazi yangu ni ya namna gani? Au shurti yako ni ya namna gani? Au shurti yangu ni ya namna gani? Na amini ya kwamba sisi sote tuko na kazi hiyo, tuna shurti hiyo moja ya kutii maneno yako,
d'observer au Seigneur et
o Bwana. Na kwa ajili ya hiyo Mungu atusaidie, ili nasi wenyewe, kwa maana sisi wenyewe hatuna hata uwezo, hatustahili, lakini kama anatusaidia tunaweza kusaidiwa.
pas capable, incapable, S'il nous assiste,
Kama anatusaidia mambo yote inakuwa wazi, na tunaweza sasa kushukuru Mungu.
tout est clair. Pouvons Verset 58.
Mstari wa 58 inasema, ninaomba upendeleo kwa moyo wangu wote, unirehemie sawasawa na neema yako na neno lako.
Ces grands hommes de Dieu
Mnaona hao watu wakubwa wa Mungu
pas dit n'importe quoi.
hawakusema mambo yenyewe ambayo walikuwa wakitaka kusema kwa mambo ya kwa hali ya juujuu, lakini anasema ya kwamba kwa moyo wangu wote ninakuita, kama vile anavyosema ninakuomba. Sasa tunaweza kusema nini wapendwa?
Comment devons-nous le supplier?
Namna gani tunavyopasha kumuusihi? Sijui, lakini si kweli ya kwamba hatumusihi kweli kweli?
Mais n'est-il pas parfois nous ne l'implorons pas du que nous
Si mara nyingi tunabaki tukifungwa, moyo wetu na vinywa vyetu vinabaki vikifungwa mbele yake?
cœur et notre bouche parfois le cas?
Sio hivyo kweli kweli?
Nous pouvons tous nous examiner.
Tunapaswa kuchunguza sisi sote pamoja ya kwamba kwa moyo wangu wote, ya kwamba nimeomba upendeleo wako kwa moyo wangu wote,
Tout mon cœur fais-moi grâce.
unirehemie sawasawa na neno lako.
Promis d'être miséricordieux,
Aliahidi kuweza kutufanyia neema, aliahidi hivyo, nasi tunayajua ahadi za Mungu zinadumu, hazitikisikaji, haziwezi hata kubadilika hata milele na milele.
Il l'a promis. Nous le savons. Chancelle pas.
Na ni kupitia kuvuja damu ndiyo Yesu aliweka muhuri kuhusu yale aliyokuwa ameahidi kwenye msalaba.
Réfléchis à mes voies, verset 59.
Mstari wa 59,
Ramène mes pas vers témoignage.
nilifikiri njia zangu nikageuza miguu yangu kwa ushuhuda wako.
Bien-aimés, nous aussi, nous devons
Wapendwa, nasi pia tunapaswa kuwazia
à tous nos chemins
kwenye njia zetu zote
et regarder en arrière.
na kuangalia nyuma.
Et puis, cet homme de Dieu dit
Na kisha huyu mtu wa Mungu anasema
qu'après avoir réfléchi,
ya kwamba alipokwisha kuwazia kuhusu njia zake, alirudisha miguu yake kwenye ushuhuda wa Mungu.
de Dieu. Je crois qu'il ne nous reste qu'à faire de même.
Na amini haitubakilie kitu kingine ila kufanya hiyo kitu kimoja. Mstari wa 59, nilifikiri njia zangu.
Réfléchi à mes voies. As-tu déjà réfléchi à
Nawe ulishaka wazia kuhusu njia zako?
toute ton existence,
Ushaka wazia kuhusu maisha yako yote, kuhusu maisha yako?
ta vie? Après tout, elle est courte.
Ijapokuwa maisha yako ni fupi, leo tuko hapa, kesho tunaweza kuchukuliwa.
Nous pouvons déjà être emportés. Cela peut arriver très vite.
Hiyo inaweza kufika haraka haraka. Tunaona vizuri ya kwamba mambo yote yanaenda haraka, lakini tuwazie kuhusu njia zetu.
Mais réfléchissons chemin. Et il dit, je ramène mes pas vers
Na anasema ya kwamba nitageuza miguu yangu juu ya ushuhuda zako.
pas vers sa
Bwana atusaidie tuweze kurudisha miguu yetu au hatua zetu kwenye neno lake, na sio tu mawazo yetu, lakini moyo wetu wote juu ya neno lake.
Alors, tout va mal.
Na hapo sasa mambo yote, lakini mambo yote iko nda vibaya, lakini shangwe na shukrani kutoka kwa Bwana wetu.
Mais louange
Yeye anataka atusaidie, anataka atufanyie neema katika saa hizi.
en ces heures. Et même si parfois des
Na hata kama mara nyingi majaribu au vipimo vinaweza kuja na kisha mambo fulani haitupendezi, lakini tunataka ili mambo yote yaweze
aimerions bien tout se déroule sans problème. Mais
kuendelea bila shida, lakini mambo yote haitembeake vizuri hiyo katika maisha.
il y a tant de choses qui
Kuna mambo mengi yanayofika katika maisha yako na ndani ya maisha yangu na katika maisha ya wengine wengi, lakini hata aweze kuongoza hatua zetu na mawazo yetu
qu'il nous pense vers ce qu'il a
kwa yale aliyosema.
Et alors, bien
Na hapo sasa, wapendwa,
tout ira bien.
yote mambo yote yataenda vizuri. Na waza ya kwamba tunapaswa kumwabudu kutoka vilindi vya mioyo yetu na kumletea heshima na shangwe pia katika saa hii ya jioni.
Que nous devrions du fond de nos cœurs et lui apporter en cette heure.
Tusimame
Et faisons-le.
na tufanye hivyo sote pamoja.
Dieu fidèle, te remercions
Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa moyo wetu wote kutoka kilindi chetu sisi wenyewe.
du plus profond Nous t'invoquons.
Tunakuita Mungu mwaminifu,
Dieu fidèle, comme ce psalmiste
kama vile huyu mwimba Zaburi
de tout mon cœur
anayosema ya kwamba kwa moyo wangu wote ninakuita Bwana mwaminifu,
implore. Seigneur fidèle, que ce ne soit pas seulement des paroles, que
hata isiwe tu maneno, lakini utu wetu wa ndani, moyo wetu yote kwa ujumla
notre cœur soit dans la chose.
iweze kuwa katika kitendo hicho. Pia tena jioni hii, wakati tunapotuzungumzia kupitia neno lako takatifu na la damani, ulijijulisha Bwana kama vile ulivyokuwa umejipangilia mwenyewe.
Au Seigneur,
Bwana, tunakuabudu na tunakuomba utufanyie neema yako, utufanyie neema, uweze kunihurumia, uweze kunihurumia Bwana, kulingana na ahadi yako.
et d'avoir pitié de moi
Bwana, uliahidi ya kwamba utakuwa pamoja nasi sote siku zote za maisha yetu.
a promis avec nous tous les jours là où nous nous éloignons de toi.
Mahali tunapokwenda mbali na wewe Bwana, kuja kukutanana na sisi, o Bwana, na uweze kuongoza tena hatua zetu
Nos démarches,
na mitembeleo yetu uliongoze mpaka kwenye ushuhuda wako. O Bwana, Bwana ndio hitaji yangu na ombi langu. Bwana, naamini ya kwamba hiyo ndio hitaji za wandugu zangu na wadada zangu. Bwana, tupatie hiyo si sote neema, ili tuweze kunyanyua macho yetu kwako jioni hii na kukupatia heshima, maabudu
toi et de t'offrir et la louange pour tout cas
na shangwe kwa ajili ya yote, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Bwana, ulituzungumzia, unatuzungumzia tena Bwana.
tu nous as parlé, tu nous parles, quelle grâce, quel amour tu nous témoignes tout le jour, tout le temps et à toute heure
Ni neema gani Bwana, ni upendo gani Bwana unayotuonyesha siku zote, kila wakati na katika saa yote Bwana.
où nous nous réunissons
Wakati wote tunapokusanyika Bwana, tunakushukuru na tunakuomba tubariki jioni hii, bariki ndugu yangu Bwana ambaye atakayeleta neno lako, na utubariki sisi sote ambao tuliokuja ili tupokee neno lako.
et te prions. Bénis-nous ce soir, bénis-nous tous, parole. Adoration
Maabudu na utukufu
à ton saint nom.
iwe kwa jina lako takatifu kutoka kilindi cha moyo wangu.
Alléluia.
Haleluya,
Amen.
amina.
Dans de telles heures, ce n'est pas facile.
Katika masaa kama hizi si vyepesi kusema kitu fulani.
J'ai lu le psaume 119,
Nilisoma Zaburi 119,
quelques versets
shahiri fulani zinazozungumza.
j'ai vu dans le psaume 119,
Niliona,
j'ai vu
na sio kwamba nilisoma, lakini niliona katika Zaburi 119 maneno mashairi fulani zinazosema kuhusu neno la Mungu siku zote, siku za neno la Mungu siku zote. Bila neno la Mungu hakuna kitu kingeliweza kufanyika katika uumbaji, na bila neno la Mungu hakuna kitu kitakachofanyika katika kanisa na pamoja na kanisa.
les choses se produisent.
Mambo yote yanatendeka kulingana na neno la Mungu.
Dieu
Mungu alizungumza na hiyo yalifanyika.
et cela c'est tout ce que Dieu
Yote ambayo Mungu aliyosema yote yalifanyika, yalitendeka.
s'est produit. Si nous voulons voir l'accomplissement,
Kama tunataka tuweze kuona utimilifu wa neno la Mungu,
nous devons croire qu'il a
tunapaswa kuamini yale aliyosema, yale aliyoahidi.
On pourrait lire ici un grand
Na tungeliweza kusoma hesabu nyingi za shahidi
plus long des psaumes,
katika hii Zaburi iliyo ndefu ya mazaburi zote. Inasema hapa kwenye mstari wa 17, Zaburi 119 mstari wa 17, utendee mtumishi wako kwa ukarimu ili nipate kuishi, hivi nitatii neno lako.
au verset 17, bien à ton serviteur observe ta parole. Si nous allons ensuite un peu plus loin,
Kama tunaweza kwenda tena mbali kidogo katika hiyo Zaburi moja kwenye mstari wa 38,
verset 38, accomplis en ton serviteur ta promesse.
usimamishe neno lako kwa mtumishi wako
Qui vise à ce qu'on te craigne.
ambaye anakuogopa.
Éloigne de moi l'opprobre que je
Uniondolee laumu ninaloogopa, maana hukumu zako ni njema.
salutaire. Verset 40, j'aspire
Mstari wa 14, tazama nimekuwa na hamu sana kwa maagizo yako,
par ta justice. Verset
unipatize uzima katika haki yako. Mstari wa 49 na 50,
Garde fidèlement à ton serviteur ta parole.
kumbuka neno ambalo ulimwambia mtumishi wako, kwa sababu umenitumainisha. Mstari wa 15, hii ni faraja tangu, hii ni faraja yangu katika taabu yangu,
Consolation, parole m'a fait revivre.
ya kwamba neno lako limenipatiza uzima.
S'exprime.
Haya maneno ya utukufu yanatamkwa mahali pote.
Avons-nous déjà remarqué
Tumekwisha kutambua inayohusu mstari wa 38
30 Accomplis envers ton serviteur ta promesse
Ya kwamba usimamishe neno lako kwa mtumishi wako ambaye anakuogopa.
à ce L'accomplissement des promesses
Utimilifu wa ahadi za Mungu
ne vise pas à ce que toi et moi soyons vus ou entendus.
Haifatane na kwamba wewe au mimi tuweze kuonekana au kusikilikana, lakini utimilifu wa neno la Mungu au ahadi za Mungu zinakuwa ya kwamba Mungu aweze kuheshimika na kuogopewa na kuheshimiwa.
Et comme nous l'avons déjà
Na kama vile tumekwisha kuyasoma hapa kwenye mstari wa 57,
mon devoir, ce n'est pas la
Bwana ni sehemu yangu, na hiyo sio kazi ya wasioamini, lakini hiyo ni kazi ya wale ambao Mungu aliyozungumzia, wale ambao waliopokea ahadi, wale ambao waliopenda neno la Mungu,
qui la porte
wale ambao wanaolichukua katika mioyo yao. Ni kwao ndiyo inaoambiwa hapa.
David pas le seul.
Hapa Daudi Hakukuwa yeye peke yake, tulihesabiwa katikati yao kwa neema, kwa maana Mungu nasi alituzungumzia na alitupatia pia ahadi, nasi tunaweza kusema yale ambayo Daudi aliyosema hapa, Zaburi 119 mstari wa 57, ya kwamba Bwana ni sehemu yangu, nimesema ya kuwa nitatii maneno yako.
Compté grâce, car Dieu aussi parlé ce que Psaume 110,
Mstari wa 58,
je te supplie,
nimeomba upendeleo wako kwa moyo wangu wote, unirehemie sawasawa na neno lako. Mstari wa 59, nilifikiri njia zangu, nikageuza miguu yangu kwa ushuhuda wako.
moigna. Verset 67.
Mstari wa 57, 67, mstari wa 67,
Avant d'être je m'égarais,
wakati sijateswa bado nikapotea, lakini sasa ninatii neno lako.
j'observe ta Verset 81.
Mstari wa 81, nafsi yangu inalegea kwa kutamani wokovu wako, ninatarajia neno lako.
Mon âme languit ton secours. J'attends 82.
Mstari wa 82, macho yangu yanapunguka kwa kutamani neno lako, wakati ninaposema, wakati gani utanifariji? Mstari wa
Oui, 89.
Mstari wa 89.
Pour l'éternité, ô Seigneur, ta parole est ferme dans les cieux.
Kwa milele, e Bwana, neno lako ni imara mbinguni.
Verset 105.
Mstari wa 105,
Est une lampe à mon pied,
neno lako ni taa kwa miguu yangu na nuru kwa njia yangu.
mon sentier. On pourrait lire et relire
Tunaweza kusoma na kusoma tena upya
47
mstari wa 147.
De bonne heure avant l'aurore.
Nimetangulia mapambazuko ya asubuhi nikalia,
J'espère en ta parole.
nilitarajia maneno yako.
Et ensuite le verset 154.
Na kisha mstari wa 154,
Ma cause, délivre.
uniombee na kuniokoa,
Donne-moi une vie nouvelle selon ta promesse.
unipatie uzima sawasawa na neno lako.
Verset 160.
Na kisha 160, jumla ya neno lako ni kweli,
Tenue de ta vérité et tout décret de ta justice
na kila moja ya hukumu zako zenye haki ni ya milele.
161.
161, wakubwa wamenitesa bure, lakini moyo wangu unaogopa maneno yako.
Persécuté sans mon cœur tremble que parole. Psaume 119, verset 100.
Zaburi 119 mstari wa 162.
Comme celui qui gagne.
Ninafurahia neno lako kama mwenye kupata mateka mengi.
N'est-ce pas là quelque chose de glorieux?
Hii siyo kitu fulani cha utukufu?
Je repense encore à la soirée.
Na wazia tena kuhusu jioni ya siku ya tatu iliyopita, Tusome tena hizi shahiri, hii shahiri mbili tena, kisha tena tuweze kuingia mara moja
Relisons ce Verset puis à la Genèse, au Nouveau Testament.
kwenye Mwanzo na akose pia kwenye Agano Jipya
Dans Isaïe chapitre 1, 19 et 20.
ndani ya Isaya sura 1 kwenye mstari wa 19 na 20.
Si vous avez de la bonne volonté et si vous êtes obéissant,
Ikiwa mkikubali na kusikia, ikiwa mkikubali na kusikia, mutakula mema ya nchi, lakini kama mkikataa na kuasi, mutakuliwa na upanga,
mangez les mets du mais si vous résistez, rebelle, vous serez dévorés par glaive. Car la bouche du Seigneur a.
kwa maana kinywa cha Bwana kimesema maneno haya.
Je voudrais lire le cas d'Abraham.
Ningetaka niweze kusoma hali ya Abrahamu wakati alipomtoa Isaka.
C'est un cas d'obéissance, de volonté, de
Ilikuwa ni hali ya utiifu, ya utashi,
bonne volonté. Il refusé, il n'a pas récalcitré à Dieu.
ya nia njema. Hakukataa, hakukuwa mwasi, lakini alitii Mungu, na hiyo ikakuwa kwake kuwa baraka,
Et cela devint pour lui une la justice,
kuhesabiwa haki, wokovu,
la félicité, tout ce qu'il avait besoin pour lui.
kupata heri, yote aliyokuwa akihitaji kwa ajili ya umilele yote.
Ici, le sacrifice est décrit, mais je lis du verset 15, Genèse 22, du verset 15.
Hapa dhabihu inasemewa kwa marefu, lakini nasoma kwa mstari wa 15, Mwanzo 22 mstari wa 15.
Là-dessus, l'ange du Seigneur appela Abraham
Malaika wa Bwana akaita Abrahamu mara ya pili toka mbinguni akasema,
deuxième ces termes. Verset 16.
mstari wa 16,
Je le jure par moi-même.
nimeapa kwa mimi mwenyewe,
C'est ainsi que le Seigneur s'exprime.
Bwana anasema,
Parce que tu as agi ainsi,
kwa sababu wewe ulifanya kitu hiki, wala hukukataa kunipa mwana wako aliye wa pekee.
ne m'as pas refusé unique.
Mstari wa 17, basi katika kubariki nitakubariki, na katika kuongeza nitaongeza uzao wako kama nyota za mbinguni
Je te bénirai abondamment, je rendrai ta descendance comme les étoiles du ciel et comme
na kama
sable
mchanga ulio juu ya pwani ya bahari.
Et ta descendance
Na uzao wako
possédera les portes de ses ennemis.
utariti lango la adui zake.
C'est uniquement parce qu'Abraham a obéi.
Ni ilifanyika kwa sababu Abrahamu aliyotii, kwa sababu Abrahamu alitii, ndio hiyo iliweza kutolewa kama vile ahadi ya ujumla kwa wale wote ambao walio kama vile Abrahamu,
Promesse, croit Dieu,
wale wanaotii Mungu, wanaomuamini, wasiokuwa na wasi, wasiokuwa na mpinzani, lakini wanaokuwa na imani ikiambatanishwa na kitendo,
pas d'opposition, la foi liée à apporter au Seigneur.
wanaoweza kuleta kwa Bwana.
Ils ne seront pas seulement bénis, ils domineront porte leurs ennemis,
Hawatabarikiwa tu, lakini watatawala, watatawala pia malango za adui zao, watawatawala, wataongoza, watawashika, watawashika, watawashika.
contrôleront, ils les posséderont. Ça, c'est la promesse que Dieu a
Hiyo ndiyo ahadi ambayo Mungu aliyotoa.
faite. On y réfléchit.
Wakati unapoyawazia, kila ahadi lote la Mungu ni kweli.
Toute promesse de Dieu, je pense maintenant
Na ninawaza sasa kuhusu taifa la Israeli,
et plus précisément à deux
na sana sana
temps particuliers.
kwa wakati mbili iliyo ya kipekee.
Le premier temps
Ya kwanza,
lorsqu'ils étaient en
wakati wa kwanza, wakati walipokuwa katika utumwa wa Babiloni, na ya pili katika kizazi cha mwisho,
la dernière génération, dans cette génération, lorsqu'ils su que leur
katika hii kizazi, wakati walipotambua ya kwamba wakati wao ilipokuwa imefika ili waweze kurudi katika nchi ya baba zao.
retourner sur la terre. Et je pensais
Na niliweza kuwazia kuhusu
à la révolte du ghetto de Varsovie.
hiyo mambo ya upinzani ya ghetto ya Varsovie, kwa mambo ya ambayo walioweza yalikuwa wakijua, waliweza kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kitayarishwa kwa ajili yao, nao hawangeliweza tena kuvumilia hiyo mateso makubwa.
Quoi ils étaient des ils ne pouvaient oppression. Retrouver dans leur cœur cette
Waliweza kurudisha hiyo uhakika katika mioyo yao.
nous
Walitambua ndani ya mioyo yao hiyo uhakika
dans leur cœur, attitude, nous sommes le peuple
ya kwamba sisi ni taifa la Mungu, sisi tumetayarishwa ili tuweze kutawala maadui zetu.
destiné dominer nos ennemis, destinés à nous
Waadui zetu hawakutayarishwa ili waweze kutukanyaga na viato vyao, ili waweze kutupiga na
avec leurs bottes, à nous abattre avec la fusil et notre destin sont
hiyo mapembe za silaha zao. Lakini kazi yetu ilikuwa imekuwa tofauti. Kweli nami niweza kuwazia hiyo. Sisi kama vile taifa la Mungu hatutayarishwe pia nasi ili adui aendelee kutukanyaga.
destinés non nous sommes destinés
Tumetayarishwa ili tuweze kuwa na mamlaka juu ya uasi wote wa adui.
l'autorité sur toute la violence de l'ennemi. Dit le Seigneur,
Na ni hiyo ndiyo Bwana aliyosema
je vous donne
ya kwamba ninawapatia uwezo juu ya nguvu zote za shetani.
tout Luc.
Luka 10 mstari wa 19.
Et le Seigneur dit, vous marcherez
Na Bwana anasema ya kwamba mutatembea juu ya nyoka na nge, nao hawatawafanyia hata kitu kibaya.
et il ne vous sera fait de mal. Nous devons reconnaître qu'il n'est pas dans la volonté de Dieu que des forces ennemies
Tunapaswa kutambua ya kwamba hiyo haiko katika mpango ya Mungu ya kwamba maadui waendelee kututawala.
faut peut-être en arriver
Mara nyingi inaomba kuweza kufikia kwa kiwango ambayo tunaweza kuwa na hitaji ya kuweza kufanya uasi, kuweza kuamka kwa ndani, kuweza kufanya uasi ya ndani na kuweza kupingana na shetani na kusema Bwana, haiwezekani tena.
envie et de nous dire, Seigneur, ce n'est pas
Useme kwamba haiko mpango yako au mpango yangu,
encore écrit, encore dans le psaume 100,
au kama vile uliweza kupangilia, kama vile Bwana aliyosema katika Zaburi 110 mstari wa kwanza
à cette de tes ennemis, un escabeau pour tes pieds.
ya kwamba kaa
Et nous savons
kwa kuume kwangu mpaka niweze kufanya adui zako kuwa chini ya miguu yako. Na tunaamini ya kwamba maneno haya yote yanapaswa kuwa kweli.
qu'elles sont
Tunajua ya kwamba yako kweli, lakini yanapaswa kushuhudiwa kama vile kweli.
l'Église du Seigneur destinée à poursuivre le ministère
Kanisa la Bwana limetayarishwa ili liweze kuendelesha huduma ambayo Bwana aliyoanza.
commencé. Lui, tête nous le il a brisé,
Yeye kichwa nasi mwili. Yeye alivunja
aplani le chemin.
njia, alitengeneza njia, nasi tunapaswa kutembea ndani ya njia hiyo.
Nous devons la parole
Na katika hali hiyo neno la nabii Isaya liliweza kunielewesha ya kwamba Mungu
comprendre que Dieu avait donné à Abraham
alikuwa amepatia Abrahamu moyo
obéissant.
wa kutii.
Tout le monde peut croire et faire
Kila mtu anaweza kuamini na kisha anasimama na kuweza kufanya na kuweza kufanya mambo ya nafasi moja, kuzunguka kwa nafasi moja, kubakia nafasi moja.
Il obéissant.
Lakini Abrahamu alitii na aliamini na akafanya yale ambayo Mungu aliyokuwa amemwambia.
Le
Na malaika wa Bwana akamwambia kwa mara ya pili kutoka mbinguni maneno yanayofuata, mstari wa 16, Mwanzo 22.
du ciel, les paroles suivantes, Genèse 22. À nous, à moi, ne jurez pas par
Nimeapa kwa mimi mwenyewe, kwako, kwangu, kwetu sisi wenyewe, Bwana hawezi kuapa kwa mbinguni, kwa maana yeye ni kiti changu, naye atapaswa kuweka adui zote chini ya miguu yake.
mon trône, l'escabeau de mes pieds. Et il dit ici, Dieu voulait
Naye anasema ya kwamba ninaapa kwangu mimi mwenyewe.
entièrement
Mungu alitaka ili aweze kujulisha kupitia Abrahamu, kupitia kiapo ya kwamba
cela moi dans le ciel et sur la terre.
hiyo mbele yangu mbinguni na duniani, na hakuna kitu kama hicho kilichoweza kufanyika tangu mbele.
De tel nous savons que c'était déjà
Tunajua ya kwamba ilikuwa
une allégorie du Christ de sa propre croix.
ni mfano wa Kristo ambaye aliyechukua msalaba wake mwenyewe kama vile Isaka alivyochukua kuni zilizoweza kutengenezwa ili zigeuke kuwa madhabahu ambayo sasa baadaye aliweza kuwekwa juu yake na kufungwa.
Été Isaac demandait.
Na hapo sasa Isaka alikuwa ameuliza sasa, mwana kondoo iko wapi kwa ajili ya kutoa dhabihu?
Et Abraham répondit,
Na Abrahamu alijibu ya kwamba Mungu atajipatia yeye mwenyewe, atajipatia yeye mwenyewe kondoo kwa ajili ya dhabihu. Tunajua sisi sote habari hiyo yote.
l'histoire. Et le Seigneur de l'arche de
Na Bwana katika mwili wake wa kiroho, yeye kama vile malaika wa Bwana anasema kwa maneno haya, mstari wa 16, ninaapa kwa mimi mwenyewe,
C'est ce que dit le Seigneur.
Bwana anasema, kwa sababu wewe ulifanya kitu hiki, wala hukukataa kunipa mwana
Je te bénirai.
wako aliye wa pekee. Mstari wa 17, basi katika kubariki nitakubariki, na katika kuongeza nitakuongeza uzao wako kama nyota za mbingu na kama mchanga ulio juu ya pwani ya bahari, na uzao wako watarithi lango la adui zake.
Il ne peut en être autrement.
Na haiwezi kuwa tofauti na hiyo. Kama tunaamini, kama sisi ni watiifu na kama tunafanya yale ambayo Mungu aliyosema katika neno lake, ili hii ahadi hii inatuhusu.
Cette promesse, nous ne pouvons pas nous soustraire,
Hatuwezi kujitosha katika hiyo usimamizi,
tout comme Dieu ne peut
kama vile pia Mungu naye haiwezi kujitosha kwenye usimamizi huu ambao iliyoweza kuchukuliwa.
L'a dit et cela reste.
Aliyasema na hiyo inabaki kuwa hivyo.
Point de vue spirituel,
Kwa namna iliyo ya kiroho, sisi ni uzao wa Abrahamu.
Et si nous passons,
Na kama tunaweza kuingia katika Agano Jipya,
quelle promesse
ni ahadi gani ya ajabu ambayo Mungu aliyotoa na aliyoambia
Dieu a et a dit d'Israël qui ils étaient et ce qu'ils étaient.
kwa taifa la Israeli?
Je voudrais en lire
Aliwaambia wao walikuwa ni kitu gani, walikuwa wanani. Na nitaka niweze kusoma haraka haraka
troisième chapitre des Actes des Apôtres, Actes des Apôtres chapitre 3,
katika sura 3 ya Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura 3 kuanza kwa mstari wa
25.
25.
Vous êtes les fils des prophètes
Ninyi ni wana wa manabii
à l'alliance que Dieu a
na wa agano alilofanya Mungu na baba zenu,
fait la promesse à
akimwambia Abrahamu,
dans ta descendance
katika uzao wako
toutes les races
makabila yote ya dunia yatabarikiwa.
bénies. Dieu a fait la promesse à Abraham,
Mungu alipatia Abrahamu ahadi kwa ajili ya wazao wote wa dunia au makabila yote ya dunia.
les races Tout à fait
Na sasa kama tunaweza kuwa wa kusema waziwazi, tazama yale inamaanisha nini
signifie tous les vrais croyants,
kwa ajili ya waamini wa kweli wote
les races qui, comme Abraham,
wa makabila zote, ambao kama vile Abrahamu
font ce que Dieu
wanaofanya yale ambayo Mungu aliyoagiza ndani ya utiifu wa imani.
dans l'obéissance de la foi. Pas ici de
Hapa haihusu taifa yote kwa ujumla,
mais du
lakini inahusu taifa la Mungu lote kwa ujumla, ambalo lililo ndani makabila zote, malugha zote na mataifa zote.
entier composé Et si nous avons compris,
Na kama tumekwisha kuelewa hiyo, ni kwamba
c'est que nous faisons aussi partie.
nasi tunakuwa sehemu ya hiyo.
Lorsque nous lisons l'alliance
Wakati tunaposoma agano ambalo Bwana Mungu alilotimiza, hatuwazie kuhusu Mwanzo 22, lakini tunawazia Kutoka 20,
à Genèse, à Exode où Dieu le Seigneur est
mahali ambapo Bwana Mungu aliposhuka juu ya mlima wa Sinai na mahali ambapo utimilifu au kuweka sheria iliyoweza kufanyika. Hapa mtu wa Mungu mtume anarudia tena kwa Abrahamu
et tient devant ses concitoyens
na anasimama mbele ya wandugu zake Wayahudi na kusema, mstari wa 25, Matendo ya Mitume sura 3
les fils des prophètes, et vous appartenez à l'alliance que
mstari wa 25, ninyi ni watoto wa manabii na wa agano alilofanya Mungu na baba zenu, akimwambia Abrahamu,
Dieu Déjà conclu l'alliance
Mungu alikuwa amekwisha kufanya ahadi ndani ya Abrahamu na pamoja na Abrahamu na kupitia Abrahamu, pamoja na Isaka, pamoja na Yakobo na pamoja na uzao wote.
Pour Dieu, c'était déjà une chose.
Kwa ajili ya Mungu ilikuwa ni kitu ambacho kilichokuwa kimekuwa.
Dieu avait déjà vu les choses
Mungu alikuwa amekwisha kuona mambo ambayo ilikuwa bado kuonekana kwa macho yetu, kwa maana
Dieu, car partie intégrante
hayo mambo ilikuwa ni sehemu
de salut divin.
ya ujumla ya mpango wake wa kiungu.
Paul l'explique
Paulo anaieleza tena ndani ya Wagalatia sura 3 ya kwamba
le meilleur chapitre dans tout le Nouveau Testament qui exprime l'importance
na hakuna sura au ya kitabu cha Biblia ndiyo katika Agano Jipya ambayo iliyo na umuhimu sana, inayoleta kuonyesha umuhimu na maana ya sheria ya neema na ahadi na baraka kama vile alivyoifanya katika Wagalatia sura 3 kwa namna iliyo wazi na ya kukamatika.
de la grâce, de la bénédiction, Il est dit,
Inasemeka kwenye mstari wa 6, Wagalatia sura 3 mstari wa 6,
oui, c'est comme pour Abraham, il crut Dieu. Et cela
kama vile Abrahamu alivyoamini Mungu akahesabiwa haki.
justice. Vous reconnaissez donc que les croyants,
Jueni basi wale walio na imani, wale walio wa imani,
les fils d'Abraham,
hawa ni watoto wa Abrahamu.
les croyants, ce sont les fils d'Abraham.
Wale walio na imani, wale wanaoamini, hao ndio watoto wa Abrahamu. Ni kusema watoto wa Abrahamu ni wale waamini, ni wao ndio ahadi zinakuwa kwa ajili yao, ni kwao ndio urithi unakuwa kwao, ni kwao ndio yale ambayo Mungu aliyoahidi inakuwa yao.
Que s'applique
Na kisha inasemeka hapa Wagalatia 3 mstari wa 8,
mais parce que l'Écriture a prévu que Dieu justifie
na andiko likiona tangu zamani ya kwamba Mungu
annoncé d'avance
atahesabia haki mataifa kwa imani,
du salut
lilihubiri Abrahamu habari njema mbele likisema, kwa wewe mataifa yote watabarikiwa.
en toi.
Mstari wa 9, basi wale walio wa imani watabarikiwa pamoja na Abrahamu mwenye imani.
N'a pas dit à Moïse, toi seront bénies toutes les nations.
Mungu hakusema Musa, Mungu hakuambia Musa ya kwamba katika wewe mataifa yote yatabarikiwa.
Transmis la loi.
Musa alileta sheria, na sheria
Et la loi a convaincu du châtiment. Et le châtiment,
ilikubalisha mapigo au ghadhabu, na tunajua ghadhabu inakuwa ni nini? Ni kifo.
Dieu a voulu bénir en Abraham.
Mungu alitaka ili aweze kubariki kupitia Abrahamu.
Dieu s'est servi d'Abraham
Mungu alitumikisha Abrahamu.
pour offrir
Mungu alitumikisha Abrahamu ili aweze kutoa Isaka kama vile dhabihu, ili aweze kuonyesha ya kwamba hapa
est exposé
mwana anaonyeshwa na anatolewa, anawekwa pale kwa ajili ya kufa. Lakini pia hapa kuna ufufuko, kuna uzima mpya.
une résurrection, une vie nouvelle.
Mungu atajichagulia dhabihu.
Et quand Abraham voulut tuer le fils Isaac, oui, le Seigneur première fois, parole suivante, ne vous connaissez l'histoire, vous l'avez tous lu.
Na wakati Abrahamu alipotaka kuua mwana Isaka, ndiyo Bwana akasema kwa sauti kubwa kwa mara ya kwanza maneno haya, akasema usifanye hivyo. Mnajua habari hiyo, akose mshaka kuyasoma nyote.
Tout à l'heure, Dieu dit,
Hapo hapo sasa Mungu anasema ya kwamba katika Abrahamu nitabariki mataifa yote, kwenye mstari wa 7.
bénirai toutes les nations. Verset 7, vous voyez donc que les croyants sont les fils d'Abraham.
Sasa mnaona ya kwamba waamini wale ndio watoto wa Abrahamu, na sio katika Abrahamu, na sio katika Musa, na sio katika Musa.
La loi est venue par la loi
Sheria ilikuja kupitia Musa.
La loi n'a pas
Sheria inashinda mtu juu ya dhambi.
la loi a
Sheria ndani yake hamuna baraka, ndani ya sheria inakuwa ndani laana. Yule ambaye asiyetii neno la sheria anaweza kuwa chini ya laana.
le verset 10,
Kama tunaweza kusoma hapa kwanza kwa mstari wa 10,
car tous ceux qui s'attachent aux œuvres de la loi sont sous la malédiction.
kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria ni chini ya laana.
Il est écrit, maudit est quiconque n'observe pas est écrit de la loi
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
pratique. Deutéronome 27, 26.
Kumbukumbu la Torati sura 27 mstari wa 26.
11 et que, non, Galates 3, verset 11 maintenant, et que nul ne soit justifié devant Dieu par la foi.
Wagalatia 3 mstari wa 11. Na ni wazi ya kwamba hakuna mtu anayehesabiwa haki kwa sheria katika macho ya Mungu, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Et qu'il est par la foi. Verset 12, 16, foi.
Mstari wa 12. Na torati si kwa imani, lakini mtu anayetenda maneno haya ataishi kwa maneno haya.
Elle dit qui mettra ces choses Verset 13, racheté de la malédiction de la loi,
Mstari wa 13. Kristo alitukomboa kwa laana ya torati,
étant devenu malédiction pour nous,
akiwa alifanywa laana kwa ajili yetu, kama ilivyoandikwa, amelaaniwa kila mtu aliyetundikwa juu ya msalaba au juu ya mti.
car il est écrit, maudit est quiconque pendu au bois. 14, afin que la bénédiction d'Abraham pour les païens en Jésus,
Mstari wa 14. Ili baraka ya Abrahamu ifikie mataifa kwa njia ya Yesu Kristo, na tupate kupokea ahadi ya Roho kwa imani.
et que nous recevions par l'Esprit qui était promis. Notre Dieu est un Dieu de honneur, un Dieu omniscient.
Mungu wetu ni Mungu wa utukufu, Mungu anayejua mambo yote.
Il a tout ensemble l'éternité.
Alikuwa akijua mambo yote kwa ujumla hata milele na milele, tangu muda mrefu.
Vous voyez de quoi il s'agit?
Mnaona kitu gani kinachohusika katika Abrahamu?
En Abraham, ce n'est pas seulement une race, ce n'est pas seulement
Sio tu uzao moja na sio taifa moja, lakini makabila zote, malugha zote za dunia, mataifa zote za dunia ndiyo zilipasha kubarikiwa.
de la terre bénie. Il nous est dit dans Galates
Na hapa tunaambiwa katika Wagalatia 3 mstari wa 13 ya kwamba
Christ est devenu malédiction
Kristo alitukomboa kwa laana ya torati ili atukomboe kutoka laana ya torati.
afin de nous racheter de la malédiction de la loi. Maudit est maudit
Kristo alifanywa kwa laana ili atukomboe kwa laana ya torati,
que la bénédiction
akiwa alifanywa laana, kwa sababu imeandikwa,
son accomplissement en Jésus-Christ.
amelaaniwa kila mtu aliyetundikwa juu ya mti, ili baraka ya Abrahamu iweze kufikia mataifa yote kwa njia ya Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa imani.
Par la qui avait été Ça, c'est la promesse.
Hiyo ni ahadi
Dieu a
ambayo Mungu aliyotoa, na inatamkwa waziwazi, na unatambua ni kitu gani kilicho ndani ya yale ambayo Mungu
exprimé très clairement ce qui contient dans ce que Dieu a à nous dire.
anayotaka kutuambia.
C'est à vous que s'applique l'alliance, la promesse.
Ni kwenu ndiyo agano inatimilika na ahadi.
Vous pouvez le lire.
Mnaweza kusoma katika Waroma 9
Au verset 4, vous pouvez le lire.
kwenye mstari wa 4, mnaweza kuisoma, inasemeka hapa,
Ce sont des Israélites à qui appartiennent la position,
walio Waisraeli wenye kuwekwa kama wana, wenye utukufu,
les alliances, les promesses,
sheria, ibada, sheria, ahadi.
auxquelles appartiennent le patriarche et dont est issu le Messie selon la chair, lui qui est Dieu au-dessus de
Mstari wa 5, ndiyo na baba wa ni wao,
éternellement.
na katika haya alitoka Kristo kwa maana kwa namna ya mwili aliye juu ya maneno yote.
Et vous remarquez,
Mungu mubarikiwa kwa milele na milele,
dire que la promesse de Dieu soit restée sans effet.
au Mungu asifiwe milele na milele.
Comme Galates 3, Paul
Kwenye mstari wa 6. Na si kama neno la Mungu limekuwa bure, lakini hapana, lakini kama vile Paulo anayotamka hapa neno la ahadi na la sheria na neno la imani.
dans Galates,
Inasemeka hapa katika Wagalatia sura 3
verset 17,
kwenye mstari wa 17,
ce que je veux dire, c'est qu'une
ninasema maneno haya,
disposition
agano lililothibitishwa mbele na Mungu ndani ya Kristo,
auparavant ne peut pas être annulée par la loi
nayo haiwezi kuharibiwa kwa sheria.
30 ans plus tard.
Torati iliyokuwa miaka 430 nyuma
En effet, si l'héritage promis dépend, ne dépend plus de la promesse.
haiwezi
Or, c'est pas une promesse de la
kubadilishwa, kwa maana urithi ukiwa kwa sheria sio tena kwa ahadi, lakini Abrahamu alipewa ahadi ya Mungu.
Abraham, la grâce. Avant cela, nous aurions certainement dû lire quelque part
Mbele ya hiyo tungeliweza kusoma kote mahali fulani ya kwamba sheria au torati ilitolewa
de la transgression. Oui, 9.
kwa ajili ya kuvunja sheria. Ndiyo inaandikwa hapo kwenye mstari wa 19.
Torati ni nini basi?
Elle a été donnée ensuite à
Iliingizwa kwa sababu ya makosa
jusqu'à ce que vienne
hata mzao atakapokuja aliyepewa ahadi.
à qui elle a été promulguée par des
Iliamuriwa kwa malaika katika mkono wa mpatanishi.
Le verset 20, or, le médiateur n'est pas
Mstari wa 20, aliye mpatanishi si mpatanishi wa mmoja, lakini Mungu ni mmoja.
Vous pouvez lire dans les Actes
Mnaweza kusoma katika Matendo ya Mitume kwenye sura 7 mahali inaposemeka kuhusu maneno haya ya kwamba Musa ndiye mpatanishi, kwa kwamba Musa alikuwa mpatanishi huko juu ya mlima wa Sinai.
cette question de cette chose. Le médiateur
Na ndiko hapa katika Matendo ya Mitume sura 7 kwanza kwa mstari wa 35.
du verset 35. Qu'ils avaient renié en disant
Matendo ya Mitume sura 7 mstari wa 35. Musa huyu ambaye walimkataa wakasema, ni nani ambaye alikuweka wewe kuwa mkubwa na mwamuzi?
sur nous, c'est lui que Dieu a
Ndiye yeye aliyetumwa na Mungu kuwa mkubwa na mkombozi kwa mkono wa yule malaika ambaye alimtokea katika kijiti.
de l'ange d'Égypte,
Huyu ndiye ambaye aliwatoa akifanya maajabu na alama katika nchi ya Misri
pied d'Égypte et au bord de la mer Rouge
na katika bahari nyekundu na katika jangwa kwa miaka 40. Mstari wa 47. Huyu ndiye Musa ambaye aliwaambia wana wa Israeli, Bwana Mungu wenu
sera un prophète comme d'entre vos
atawanyanyulia ninyi nabii toka ndugu zenu kama mimi, msikie yeye. Mstari wa 38.
désert,
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima upate sisi. Hiyo ilikuwa ni mwisho wa mstari wa 38.
le Seigneur
Musa alikuwa akisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atanyanyua katikati ya ndugu zenu nabii kama mimi.
du milieu de vous, Christ devait
Kristo angepaswa kuwa nabii, angepaswa kuwa mpatanishi wa Agano Jipya ili aweze kutuletea
pas seulement des paroles ou la loi, mais la grâce.
na sio tu maneno au sheria, lakini ilikuwa neema na wokovu. Na ndiyo maana andikwa katika Mathayo 28 mstari wa 28 kwamba hii ni agano katika damu yangu. Na kama tunaweza kuwazia kuhusu yale yote ambayo Mungu aliyofanya
À la manière glorieuse
kwa namna iliyo ya utukufu, kwa namna yote shauri yote iliweza kuwekwa hapa, na pia kuweza kufanya ili Mungu aliweza kutoa hii neema kwa wamitume
établie, a donné cette grâce par le même esprit
kupitia hiyo roho moja, katika roho hiyo moja ambayo manabii waliweza kutenda, waliozungumza na kuandika, na hivyo hivyo
ont même esprit de présenter
katika hiyo roho moja, na hiyo kuweza kuonyesha hayo yote ni katika hiyo roho moja kuweza kuionyesha hivyo.
Et nous allons encore un
Na kisha tutaweza tena kwenda tena mbali kidogo, na hatuzungumuze kuhusu sisi wenyewe, lakini tunazungumza kuhusu Mungu ambaye aliyetufanyizia neema ya kuweza kutembea katika hiyo roho moja, sasa katika hiyo ufunuo moja, ndani ya hizo nyayo moja za manabii na za mitume, ndani ya nyayo za Bwana wetu,
pas de vraiment de Dieu, dans la des prophètes et des apôtres, dans les traces et de reconnaître la comme une rédemption totale telle qu'elle nous a
na kutambua kama vile ufunuo ya ujao, kama vile ilivyokuwa tulivyokuwa tumeipewa katika hizi siku za mwisho na kuizipokea katika imani.
en ces derniers jours que nous devons beaucoup de remerciements à notre Dieu
Na wazo ya kwamba tuna hitaji kuweza kupatia Mungu shukurani nyingi sana kwa Mungu wetu kwa ajili ya hiyo, kwa maana alitufanyia neema, na sio tu kuweza tu kuona yale aliyokuwa mbele, lakini kuweza kutujulisha ya kwamba nasi pia sisi nasi tuko katika mpango wake, programu yake, na kuweza kuingizwa ndani.
faire savoir nous appartenons programme nous y avons Je suis reconnaissant à Dieu d'avoir eu
Nashukuru Mungu sana Kwa maana tuliweza kuwa na Paulo ambaye aliyetumikisha Agano la Kale kwa namna iliyo ya kipekee, na ambaye aliyeweza kutumikisha Agano la Kale ndiyo kwa namna iliyo ya kipekee, na ambaye aliyeweza kueleza katika Agano Jipya namna gani mambo hayo yaliweza kutimilika, yote ambayo Mungu aliyokuwa ametangaza tangu mwanzo kupitia vinywa vya watumishi wake na manabii.
Utiliser mais aussi reconnaissant
Lakini pia ninashukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu Branham, kwa maana tunaweza kuingizwa kwa namna hii katika mambo haya yote ndani
ces derniers jours.
ya siku hizi za mwisho.
Quelle grâce!
Ni neema gani!
Pas de dispute,
Bila mabishano kuhusu ujuzi kubwa,
connaissance, les doctrines
kuhusu mafundisho, lakini kuingizwa
dans le dessein.
ndani ya mpango, ndani ya shauri ya wokovu wa Mungu wetu.
Et comme Abraham, nous pouvons marcher sur le chemin.
Na kama vile Abrahamu, tunaweza kutembea juu ya njia ya imani.
Revenons à la parole.
Turudi kwenye neno la kuanzisha
Seigneur, d'observer tes paroles, de les
ya kwamba Bwana, ninataka kuweza kutii maneno yako, kuyaweka katika matendo. Zaburi 119 mstari wa 57, mstari wa 57. Abrahamu alifanya hivyo. Hiyo ndio kwa kazi yangu. Abrahamu alifanya hivyo. Yale ambayo Mungu alikuwa akiomba ilikuwa ni vigumu, lakini Abrahamu alikuwa na uaminifu kama hiyo kwa Mungu, na alikuwa akijua kwamba kama naweza kutoa Isaka kama vile dhabihu na kama naweza kumuua, najua ya kwamba Mungu anaweza kumfufua toka wafu. Na angeliweza kuambia watumishi wake, Mwanzo 22 mstari wa 5, ya kwamba mubaki hapa, mimi na mtoto wangu tutaenda kuabudu huko na
22, verset, mon fils et nous reviendrons.
tutarudi.
Il n'a pas dit je reviens,
Na hakusema nitarudi, hakusema ya kwamba nitarudi, lakini alisema kwamba tutarudi.
je reviendrai. Il a dit
Msome tena, msome tena yote. Abrahamu aliamini Mungu, alikuwa akiamini Mungu. Neno la Bwana halikukuwa hapa juu katika kichwa chake, lakini lilikuwa katika moyo wake.
une révélation vivante du Dieu
Ilikuwa ni ufunuo iliyo hai ya Mungu aliye hai. Na wale wote ambao walio wa uzao wa Abrahamu wanaamini Mungu na wanatawala pia malango ya adui zao.
issu de la où Dieu peut nous
Wakati Mungu anaweza kutuleta
obéir,
tuweze kumuonyesha utiifu wetu katika imani, kuweza kumuonyesha waziwazi utiifu wetu katika imani, na sio katika maneno, lakini katika matendo, lakini katika matendo kama vile Abrahamu.
à lui prouver en acte comme Abraham
Mungu anataka sikia maneno mengi kwa upande wetu na kwa waamini wengi, lakini hataki tena kuyasikia tena. Anataka wakati, na kama vile Abrahamu anataka watu wanaoweza kuweka katika matendo kwa moyo wao wote na kuweza kumtolea dhabihu kama vile Mungu alivyosema.
offrir le sacrifice
Na hapo sasa anaweza kuwapatia jibu kutoka mbinguni, toka mbinguni. Na tuliweza kusoma kama vile Paulo anavyoeleza, waamini wanapokea ahadi ya Roho
les croyants reçoivent Dieu a voulu bénir par Christ nation païenne et appelée à sortir,
ambayo Mungu anataka kuweza kubariki mataifa kupitia Kristo, kuweza kuwaita wale ambao kupasha kutoka.
appelée à sortir. 14. Loué et exalté
Wagalatia 3 mstari 14, 14, mstari 14. Jina la Bwana wetu liweze kusifiwa, jina la ajabu na la utukufu na la takatifu liweze kusifiwa. Amina. Tusimame na tuweze kuabudu. Baba uliye mbinguni,
De tout notre cœur, nous te remercions
kwa moyo wetu wote tunakushukuru sote pamoja
pour toutes les manifestations,
kwa ajili
la grâce pour tes
ya kuonekana kwa neema yako, kwa ajili ya maneno yote ya Mungu na kwa ajili ya mifano yote unayoweka mbele ya macho yetu.
merci pour ton serviteur
Ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako na nabii Abrahamu
tu as appelé
ambaye uliyemuita kutoka Uria wa Kaldea,
et Dur en Chaldée et qui, dès le
kutoka Uria wa Kaldea, Na ulimuita huko, na tangu hapo hapo aliweza kuamini na katii na akakufata.
t'a Ô Seigneur, tu l'as béni
O Bwana,
à chaque pas.
ulimubariki katika kila hatua.
Il a vaincu les ennemis.
Alishinda adui na alienda bila kwenda mahali alipokuwa akienda.
Il est parti sans avoir. Tu l'as pris par la main,
Ulimshika kwa mkono, ulimwongoza mpaka miguu yake
tu l'as guidé jusqu'à ce que ses pieds parcourent tout le pays de la
iliweza, mpaka wakati miguu yake iliweza kuzunguka katika nchi yote ya ahadi.
la ville dont
Yeye mwenyewe naye alikuwa akitafuta mji ambaye wewe mwenyewe ndiye mjengaji wake. O Bwana, ni ushuhuda gani iliyo hai ambayo iliweza kutuachia kupitia mifano kama hii, kupitia mifano kama hii.
nous a été laissé l'exemple. Mais Dieu fidèle, à quoi cela nous servait-il moi à cause de les contempler et peut-être
Lakini Mungu mwaminifu. Sasa hiyo yote inaweza kuwa na faida kwangu na kwetu sisi kuweza kuyaona na akose pia kuweza kuyakubali.
et si nous ne marchions sur les
Na kama hatuwezi kutembea juu ya nyayo za Mungu, kama
si nous ne l'honorions pas par la foi,
hatuwezi kumheshimisha kupitia imani na utiifu, tukipokea sasa kupitia hayo baraka hiyo moja, Mungu wangu, saa imekuja,
recevant ainsi la même bénédiction, mon Dieu, l'heure est venue. Tu nous parles, tu nous montres le chemin.
unatuzungumzia na unatuonyesha njia, na tunaomba
Nous demandons comme Moïse grâce devant toi.
kama vile Musa ya kwamba kama tuliweza kupata neema ya mbele ya macho yako, utujulishe mipango yako na njia zako.
Seigneur, que tu ne nous fasses plus, que tu ne nous fasses plus confiance, nous le savons.
Bwana,
Mais nous te faisons confiance de tout notre cœur.
ili tusiweze kujifanyia sisi wenyewe kuwa na uaminifu au kujitumainia sisi wenyewe, lakini tunajua hiyo, lakini tunataka tuweze kutumainia kwa moyo wetu wote na kwa nafsi yetu yote.
Tu es Dieu, un homme
Wewe unabaki kuwa mwaminifu na wa kweli na wa kweli, na unabaki kuwa Mungu, hauko mtu ambaye unaweza kushidanganya.
qui peut tromper. Seigneur,
Bwana, tunajileta kwako sisi wenyewe,
nous te présentons nous-mêmes et tout ton peuple.
tunajionyesha kwako sisi wenyewe na taifa lako lote zima, sisi sote ambayo tunaweza kuimba na kusikia neno lako na kuomba.
Les siens,
Unajua walio wako, na tunakuomba ubariki wale wote ambao walio wako, wale walio mali yako, o Mungu, na uweze kuwatoa katika mikono ya adui,
te prions de bénir tous ceux t'appartiennent et de les arracher pour les ramener sous la conduite et la direction ton esprit.
ili uweze kuwarudisha chini ya uongozi na mwongozo wa roho yako.
Dieu fidèle, je te remercie pour ta douce présence, amour.
Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa ajili ya kuonekana kwako kwa upole na kwa upendo jioni hii.
Ta parole
Bwana, neno lako
nous a été adressée.
tumeliambiwa,
Quand le ciel et la terre auront disparu,
wakati mbingu na dunia vitakapopotea,
existera toujours.
neno lako litadumu siku zote, linadumu milele na milele. O Mungu,
Bénis-nous comme tu as béni.
tubariki kama vile ulivyobariki Abrahamu.
Donne-nous un cœur
Tupatie moyo wa kutii na wa kuamini,
et croyant pour que nous te suivions et fassions ce que tu as dit.
ili tuweze kukufata na tufanye yale ambayo uliyosema.
Une fois encore, nous te présentons
Tena ingine mara moja tunakuletea
que nous t'avons déjà apporté.
wale wote ambayo tumekwisha kukuletea.
Bénis tous ceux qui souffrent,
Bariki wale wote wanaoumia, wale wote walioregea, wale wote walio katika hitaji.
ceux qui sont dans guéris les malades, délivre ceux qui ne peuvent aider se délivrer eux-mêmes,
Ponya wagonjwa, fungua wale ambao hawawezi kujisaidia na kujifungua wao wenyewe, na wale wote wanaosikia
qui ressentent la douleur et ont besoin de réconfort.
maumivu na ambao wanaohitaji faraja.
Nous te remercions au nom de Jésus.
Huko karibu yako, uwe karibu yao.
Amen.
Tunakushukuru katika jina la Yesu, amina.